Shule ya wasichana ya Kipsigis imefanya ibada ya shukrani kwa ajili ya matokeo bora kwenye mtihani wa KCSE mwaka 2023 ambapo jumla ya watahiniwa 15 walipata alama za A. Mwalimu mkuu Christine Chumba alitumia fursa hiyo kuelezea ugumu wa fedha ambao shule hiyo imekuwa ikipitia tangu mwaka jana. Hata hivyo, kupitia mikakati na ushirikiano wa washikadau wengine, mwalimu huyo mkuu anasema mipango kabambe iliwekwa kwa ajili ya kuwafadhili wanafunzi kutoka familia maskini wanaosomea shuleni humo.
The whole country had a challenge in terms of finances, and so we were not exceptional. Our parents were not exceptional. They tried a lot to pay. Of course, at the end of the year, we still had balances close to 6 million from the parents. And the CDF, the county governments, I think it was generally within the country that our finances were limited. So, but we keep the students in school. We parents within the classes support the children within their classes. We have a program like that. Like other parents pay for the needy students in their class. We have that when other areas do not manage. Even our own teachers, we have a kitty through the guidance and counseling where we contribute and we support the needy students. Yeah.
Kwingineko, mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Jamhuri iliyoko hapa Nairobi, Duncan Juma, amesema kwamba ushirikiano wa karibu miongoni mwa